Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad ibn Abdillah alqaimi bihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Namkumbuka Al-Fudail ibn Iyadh. Al-Fudail ibn Iyadh nickname yake alikuwa akijulikana kama Abidu Zaman, mwingi wa ibada katika zama zake. Alizaliwa mwaka wa 107 Hijiria, akafa mwaka wa 187 Hijiria. Aliishi takriban miaka 80. Kwa umri wake huu aliwahi kukutana na mtu mmoja akamwambia, kam ataa alaika, una umri gani hivi sasa wewe? Yule bwana akajibu, situna sanatan, sasa hivi nina miaka 60. Akamwambia Al-Fudail ibn Iyadh, fa anta mundhu 60 sanatan tarhalu ila Allah fayushiku an tablugh, wewe tangu ufikie miaka 60 sasa hivi unaelekea kwa Mungu, na ninavyokutazama naona unakaribia kufika kwa Mola wako. Yule bwana akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akajua labda ndio salama yake. Al-Fudail ibn Iyadh akamuuliza, ataarifu tafsirahu, je, unajua tafsiri ya hayo maneno uliyoyasema? Yule bwana akanyamaza. Al-Fudail ibn Iyadh akamwambia, fa innahu man alima annahu lillahi abdu wa annahu ilaihi raji, kwani mambo yalivyo, yeyote anayejua kwamba ye hakika ni mja wa Allah, ni miliki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna lolote analolifanya ila kwa kupewa taufiki na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa annahu ilaihi raji, na yeyote ambaye anatambua na anayakini kwamba ipo siku atarudi kwa Mola wake, aikana annahu mauquf, anayakini mtu huyu ambaye anajua yeye ni mja wa Mungu na kwake atarejezwa kwa Mungu, lazima awe anayakini kwamba ipo siku atasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman aikana annahu mawquf, na yeyote ambaye anayakini ni ipo siku nitasimamishwa mbele ya Allah, aikana annahu mas'ul, pia vile vile lazima awe na yakini kwamba usimamishwaji wangu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima nitakuwa naulizwa maswali magumu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman aikana annahu mas'ul, na yeyote mwenye yakini kwamba mimi nitaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fala budda an yasta'idda lisuali jawaba, maisha yake yote anayoishi lazima ajiandae kujibu yale maswali magumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu bwana kusikia hivi akamuuliza, ya Imam, famal hila, nifanye nini ili niweze kusalimika? Sababu kama ulivyoniambia kwamba muda ushakwisha. Akamwambia, alhilatu yasiratun, njia ni nyepesi ya kufanya. Akamuuliza, mahia, nifanye nini niwe salama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haya masiku yangu machache yaliyobaki? Al-Fudail ibn Iyadh anampa ushauri huyu bwana wa kufanya katika umri uliobakia. Ushauri huu Al-Fudail ibn Iyadh ndo ushauri wetu kwa siku ya leo. Al-Fudail ibn Iyadh Akamwambia ushauri, tuhsin fi ma baqiya yughfaru laka fi ma madha. Sasa hivi unatakiwa upambane sana kutengeneza ulipoharibu katika kipindi hiki kilichobaki. Toba kwa wingi, istighfari kwa wingi, kumwelekea Mungu kwa wingi. Yaani mipango yako wewe sasa hivi iwe ni kutazama sana kaburi lako. Mipango yako mingi ni kutengeneza akhera yako. Taahab lilmaniyati hina taghdu kaannaka la ta'ishu ila rawahi. Maneno haya mimi nimeyapatia tafsiri mbili, iliyozoeleka na ambayo haijazoeleka. Iliyozoeleka kwamba taahab, yani jilazimishe kujitolea zawadi kwa ajili ya kifo, hina taghdu, wakati unapopambaukiwa asubuhi. Kaannaka la taishu ila rawahi, kana kwamba hutaishi mpaka jioni. Tafsiri ya pili, sisi tuna Kiswahili chetu. Ukimsikia mtu anaambiwa bwana jua limeshakuwa la jioni, manake ashakuwa mtu mzima. Kwa jua la asubuhi manake huyu kijana. Kwa taahab lilmaniyati hina taghdu, jitolee zawadi kwa ajili ya kifo wakati wewe ni kijana. Kaannaka la taishu ila rawahi, kana kwamba wewe hutaishi ukafikia umri wa mtu mzima. Tuna kawaida wengi tulio vijana tunasema kwamba bwana ibada mpaka uwe mtu mzima. Sasa hivi kwanza acha nile starehe kidogo. Lakini huyu bwana huyu mwenye Tabaraka Dhul Ula anatushauri kwamba tufanye mema kwa ajili ya kufa, tujiandalie kufa kwetu, yani tutengeneze makaburi yetu tukiwa vijana, kana kwamba sisi tushakata tamaa kufika umri wa utu uzima. Na kweli kwa zama za sasa kufikia umri wa utu uzima ni bahati nasibu. Yaani ukiwa na miaka 20 usidhani utafika miaka 20. Ukiwa na 20 usiwe na matumaini ya kufika 30. Ukiwa na 30 usiwe na matumaini ya kufika 40. Ukiwa na 40 usiwe na matumaini ya kufika 50. Wewe mwenye 50 usiwe na matumaini ya kufika 60. Mwenye 60, Al-Fudhail ibn Iyad anakuambia kwamba wewe tayari safari yako ishakaribia na unakaribia kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kaannaka la ta'ishu ila rawahi fakam min sahihin fakam min raihin fina sahihin, wangapi wenye kufikiwa na jioni miongoni mwetu wakiwa wana afya nzuri? Wangapi wenye kupatwa na utu uzima wakiwa wana afya nzuri, wakiwa wana mipango mizuri ya kuishi kufika miaka 70 na 80? Ni kwa sababu ya afya mtu aliyokuwa nayo na umri aliyokuwa nayo, anajipa matumaini. Ndio maana unaweza kumkuta mtu mzima ana mipango mingi ya kufungua miradi ya biashara, kufungua, kujenga majumba, kufanya kadhaa wa kadhaa. Kwa nini? Kwa sababu anajiona kwa afya nilionayo mimi na matumaini. Kwa fakam min raihin fina sahihin na'atuhu nu'atuhu qabla sabahi, mipango yake imevunjika kabla ya kufikia kwenye malengo. Lakini ukirudi upande wa pili, kuna wale watu ambao kina sisi tutakuwa umri sasa unazidi kila siku, kwa sababu hakuna tena mtoto. Sasa hivi sisi ni vijana wengine, na wengine washakuwa watu wazima. Lakini kuna wengine, kwa mfano upande wa kina mama, wala kutumia makeup, mafuta mazuri, ili kuilazimisha ngozi kuwa kama mtu wa miaka 18, miaka 20. Lakini kila anavyojiangalia kwenye kioo anakuta humu mmebonyea. Yaani kila anapozidi kutumia vitu ambavyo vilainishe ngozi, Inaweza ngozi ikalainika, kile kilainika inakuwa transparent lango kama karatasi, lakini unakuta mashavu yale yamebonyea, kwamba wewe sasa unaelekea kwa Allah. Ndio maana Al-Fudail ibn Iyadh radhiyallahu anhu akamwambia yule bwana, cha kufanya tuhsin fima baqiya yughfaru laka fima madha, tenda wema, fanya mazuri, pambana katika kipindi chako kilichobaki, Mungu atakusamehe yale yaliyotangulia. Fa innaka in asaata fima baqiya, kwani wewe kama utaendelea kufanya mabaya na kujipa matumaini kwamba utaishi muda mrefu katika kipindi hiki kilichobakia, tu'khadh bima baqiya wa bima madha, utaadhibiwa kwa madhambi unayoyafanya kipindi hiki ambacho umri wako umebaki, na pia utaadhibiwa na hayo ambayo kwamba umeyafanya kipindi cha nyuma. Wal a'malu bil khawatim, na matendo huwa yana kawaida ya kuzingatiwa mwisho. Kwa hiyo huo ni ushauri namba moja wa kutumia katika kipindi hiki kilichobakia. Ushauri namba mbili kwa wale wenye nafasi, turudi katika kasida ya Abu Ishaq al-Irbili alivyomuhusia mwanawe Abu Bakar: tafutu fuadaka al-ayyamu fatta wa tanhitu jismaka as-sa'atu nahta wa tad'uka al-manunu du'a sidqin ala ya sahi anta uridu anta araka tuhibbu irsan dhata ghidrin abatta talaqaha al-akyasu batta. Anamwambia mwanawe Abu Ishaq al-Irbili ambaye ni mmoja katika wanazuoni wakubwa wa tasawufi kule Iraq, anamwambia tafutu fuadaka al-ayyamu fatta, masiku yanamomonyosha, masiku yanadhoofisha moyo wako. Fattan, kuudhoofisha, yani uwezo wa kufikiri uliokuwa nao kipindi cha nyuma miaka 10 20 iliyopita, sasa hivi huna uwezo huo. Kuna watu pengine walikuwa na uwezo tukiwa wanafunzi, ukipewa beti 10 20 unahifadhi kwa ndani ya dakika moja. Sasa hivi unaweza ukaziangalia masaa matatu, alafu ukahifadhi mmoja, na kesho ukiamka asubuhi ushatoka. Kwa tafutu fuadaka alayamu fatta watanhitu jismaka saatu nahta, na masaa kadiri yanavyokwenda yanazidi kumomonyosha mwili wako. Waman nuammiruhu nunakisu fil khalqi afala taaqilun, tunayempa umri huwa mwili wake tunaudhoofisha, mwili wake unakuwa mnyonge. Kwa hiyo kama unasubiri uwe mtu mzima ili ufanye ibada kuelekea kwa Mungu, sasa hivi unasema acha nile good time, basi ujue kwamba good time unayoila sasa unakula maisha yako ya baadaye. Watahnihitu jismaka saatu nahta wataduuka almanunu duaa sidqin, wakati unajipa muda kwamba mimi nitafanya mazuri kesho, kesho kutwa, mwakani, kwamba sasa hivi acha kidogo ni starehe, acha kidogo nipate raha za dunia, ujue kwamba na mauti nayo yanakuita mwito wa kirafiki. Ala yasahi, ewe rafiki yangu, anta uridu anta, wakati wewe unaenda mbio, mimi nakutaka wewe. Ndo Sayyiduna al-Imam Sayyiduna Isa alayhi salam, kuna yale maneno yake tuliyoyataja juzi kwamba kuna watu anawashangaa sana katika hii dunia. Akasema, ajibtu min talibi dunya wal mautu yatlubuhu, namshangaa sana mtu mwenye kupambana kuitafuta dunia, kutafuta maisha ya dunia, kwamba leo niwe na hiki, kesho niwe na kile, kesho nifanye kadhaa. Wal mautu yatlubuhu, wakati yeye anashindana kutafuta dunia, lakini mauti naye anamtafuta. Sasa sijui ni nani atakayekutana na mwenziwe, lakini kila ilivyo itafikia mahala huyu mauti atamkuta kabla yeye hajakipata anachokitafuta.
Lakini mtu wa pili ambaye anamshangaza sana akasema, waajibtu min bani alqusuri walqabru manziluhu, na namshangaa sana mtu anayepambana kujenga majumba katika hii dunia, lakini wakati huo huo majumba hayo anayotaka kuyajenga hatoyaishi. Sehemu atakayoishi ni sehemu ndogo sana katika kaburi. Wewe jiangalie tu nyumbani kwako. Kuna watu wana migogoro ya ardhi, mtu anagombania kiwanja, anagombania nyumba, anagombania kadhaa, lakini anachokigombania ni sehemu atakayozikwa mwenyewe hajui. Lakini pia huyo mwenye kujenga majumba makubwa, ukiangalia kuna watu, msikiti ukubwa wake huu ni chumba cha mtu cha kulala, lakini sehemu anayolala ni sehemu hata futi 2 pengine haimalizi. Sasa huyo anaipambana kujenga chumba kizima kama hiki, anasema bwana, sasa ni wakati wangu na mimi wa kutumia hapa, sio sehemu atakayoishi. Yaani haitofikia mahala kwamba siku akifa, jamani, huyu tukamweke kwenye kile chumba chake kikubwa. Hufikia mahala, niliona wakati fulani kwenye mitandao kuna mtu amefariki, alivyofariki katengenezewa sanduku, alafu lile sanduku ndani yake likawekewa kiyoyezi, hakuwekea kiyoyezi, akawekewa na laptop mle ndani, ili wanasema kwamba atakuwa anafanya mipango yake mle kaburini. Ni akili, lakini ni dalili kwamba huyu hafahamu kwamba mtu akifa pale kaburini huwa kuna matatizo gani. Nimesoma moja katika riwayati kwamba pale kaburini mtu akifa huwa kuna nyoka pale. Yule nyoka ana vichwa 70,000. Ndio ujue sasa, sijui kompyuta kama itafanya kazi hapo. Vile vichwa 70,000, kila kichwa kimoja kina ndimi 70,000. Na kila ulimi mmoja unamzemesha yule mtu, unamuuliza maswali 70,000 kwa lugha 70,000 kwa wakati mmoja. Sasa sijui kama huyu kompyuta yake itakwenda kumsaidia kujibu haya maswali. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna kazi ngumu sana. Hadhara hizi tulizokuja hizi hedaru hapa,
Watu wasijenge, wasitafute maisha.
haina maana watu wasitafute maisha. Isije nikaeleweka vibaya, mtu akitoka hapa tena akaenda akauza nyumba. Mwaka 98, 99 ile wazungu walitudanganya sana, katuambia bwana 2000 kiyama. Watu katika maajabu, kuna watu bwana waliuza vitu vyao. Nilipewa taarifa mzee mmoja kule Mwanza kule, yeye aliwahi kuuza nyumba zake, viwanja vyake, mashamba yake, kwa sababu mwisho wa dunia unakuja. Sasa swali linakuja, huyo anayemuuzia yeye mwisho wa dunia hatamfika. Lakini utaona ni nini? Watarannasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Utaona watu kana kwamba wamelewa, wamechanganyikiwa, wama hum bisukara, lakini sio walevi, siku ya kiyama hiyo. Kwa hiyo huyu alichanganyikiwa kwa taarifa tu kwamba umebaki, yani dunia imebaki na mwaka mmoja itafika mwisho, akaamua kuuza vitu vyake vyote. Lakini unayemuuzia naye itafikia mahala dunia ikishafika mwisho hakuna atakayebaki. Kwa hiyo haina maana kwamba usilale mahala pazuri, la, lakini kuna nia. Tashihu nawaya, kuzisahihisha nia zetu wakati tunaishi hapa duniani. Kwa nini unajenga nyumba nzuri? Najenga nyumba nzuri nipate mahala pa kumwabudu Mola wangu kwa uzuri, kwa umakini, ili nifike kwake salama. Natafuta sehemu ya utulivu, na ibada inahitaji utulivu. Ndio maana hapa zimu taa. Haya yote tunatafuta khushu'i. Ndio maana watu wema waliopita kina Abul Hasan Shadhuli alikwenda kule Shadhila kule Tunisia, kuna kimlima pale Shadhila, kuna kimlima aliishi pale miaka 6 Hakutani na mtu wa aina yoyote. Anachotafuta ni nini? Utulivu, akiwa anaongea na Mungu. Kwa hiyo sasa najenga nyumba nzuri nipate utulivu wakati nikimuelekea Mola wangu. Kwa hiyo sasa hiyo jenga gorofa zuri. Lakini natengeneza miradi pia ya biashara. Maana sio nyumba tu. Natengeneza miradi hii ya biashara hii. Hii miradi hii lengo langu mimi iwe ni kusaidia wasiojiweza. Haya yote ni kutaka kunawirisha kaburi langu, ni kutaka kutengeneza akhera yangu. Kwa hiyo sio haramu na kuwa na kipando kizuri, ili kukiwa na hadhara Hedaru, kukiwa na hadhara Tanga, kukiwa na hadhara. Mimi kazi yangu sasa ni kuitafuta akhera yangu, kwa natafuta kipando. Nikisikia sehemu yoyote kuna jambo jema la kheri, kwamba bana Hedaru kuna Sheikh Isa katuita, sijui Mudiri Shamsul Maarif kula na hadhara katuita, mimi nakwenda mbio kwenda kusikiliza leo nitaambiwa nini cha kunisaidia kunipeleka akhera. Wassalamu alaikum.
Na Abdurrahman bin Auf ni mtu wa kipato na ni katika watu wa peponi, na wao ni wafanyabiashara wakubwa. Bi Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Nabillahi Suleimani alayhi salam, na alikuwa mtu wa vipato, lakini pia vipato vyake havikumweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika kuunga darsa ni kwamba Muislamu kujishughulisha na kutafuta maisha anaweza katika kujishughulisha na kutafuta maisha ikawa ni ibada kwake, kama vile Mtume anavyosema Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mja anakula nini kile kinachotokana na kazi yake. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mungu mbarikie sana Sheikh Kasim. Basi matangazo sasa.